Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani bihaqqi nabiyyika Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah, katika darsa ya kufahamu maneno ya Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambao wao mwezi wa Ramadhani ndio watuaga sisi tuaga Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ndio watuaga, kwa sababu mwezi wa Ramadhani utakuwa huko kila mwaka, ni sisi ndio hatujui tutakuwa tuko mwakani ama hatuko. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuhitimishie kwa kheri na atufikishe mwakani kwa uhai na uzima inshallah, kwa siha na ibada na afya na husnul khatima inshallah. Katika darasa iliyopita tulizungumza sura Quraysh, sura ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametaja neema yake kwa watu wa Makka Makureishi, neema yake ya kuwa yeye kuwafanya kuwa wamekuwa ni jirani na Al-Kaaba, na kuwa kupata ujirani kama ule wakawa wamepata kufungukiwa katika biashara, kufaulu katika biashara, wakawa wame take ile opportunity Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliopatia, wamefanyia istighlal, yani wame take advantage ya ile kuwa wao ni jirani na Kaaba, ikawa wakienda rihlat ash-shitai was-saif wakawa wana security njiani, hawadhulumiwi, hawanyanyaswi, hawafanyi chochote kwa sababu wao wajulikana watoka Al-Kaaba. Kwa heshima ya Al-Kaaba ikawa wao waheshimiwa barabarani, wakapata kufaulu katika biashara. Na hii sababu ya heshima ya Al-Kaaba ukiangalia pia imefungamana na sura yetu ya leo, Suratul Fil, kwa sababu walipoangamizwa Abraha na jeshi lake, ndio Waarabu wakatambua ikiwa Abraha na jeshi lake alitaka kuwavamia watu wa Al-Kaaba, wakavamia Al-Kaaba, Mola akawaangamiza kwa kuwateremsha ndege ambao kwamba wakawaangamiza. Basi na sisi leo tutazikata biashara zao ama kuvamia biashara zao, na sisi tutapata punishment na adhabu kama vile aliyopata Abraha na watu wake. Kwa hivyo Sura Quraysh ina mafunzo kuwa mtu Mungu akikupatia neema kama ile utambue kwa kumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Funzo lingine kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ametaja neema mbili kubwa za kuwapatia jamii amani na kuwafungulia milango ya riziki. Na pia tupata funzo kuwa mwanadamu atakana ajitume. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika sura Tabaraka baada ya kusema ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha, tembeeni. Mola Subhanahu wa Ta'ala amewasakhirishia ardhi, tembeeni musafiri kwa mapana na marefu. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Leo ardhi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wasi, watu watoka hapa waenda nchi jirani wanaleta bidhaa, wengine waenda nchi za mbali. Kwa hivyo usijifunge kusema mimi nakosa riziki ukakaa pale pale, tembea. Ukitembea utapata. Hata kama huna kazi usikae nyumbani. Huna kazi usikae nyumbani ukalala. Ukilala nyumbani hata mke wako atakudharau. Jifanye una kazi hata kama huna kazi, utoke nje. Mida ya kazi ikimalizika, hata kama umetafuta tembea tembea, urudi baada ya watu wametoka kazini. Lakini ile kukaa nyumbani tayari mke wako atakushukisha hadhi. Kwa hivyo Mola atuambia famshu fi manakibiha, tutembeeni kutafuta wakulu min rizqi. Ikiwa hutembea hakuna riziki. Ni kutembea ndo riziki. Mungu amejalia kutembea kwetu ndio sababu ya ile riziki kuja. Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Na Mungu ameita riziki, ameita fadlillah. Yani riziki, mtu atakuwa na riziki ya kufanya kazi, biashara na mambo ya kawaida ya kidunia, lakini Mungu ameita riziki, kutafuta riziki ameita kwa ni fadlullah. Yani ni fadhila ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ni katika ibada kubwa.
Mtu ukiwa wewe uko katika wajibu wako wa kuangalia familia yako na kuangalia riziki yako ya halali. Bali Mtume sallallahu rabbi wasalamu alayhi asema katika hadithi, man bata, ambaye kwamba atalala ataingiliwa na jioni ili hali amechoka na machofu ya kazi, basi bata maghfuran lah. Man amsa, yani kwamba ameingiliwa na jioni ili hali amechoka machofu ya kufanya kazi, kama amebeba magunia kibarua, amechota mkokoteni wa maji, umekwenda ofisini jua limekupiga, umefanya kufanya, umekwenda kazini, ukirudi umechoka ukalala, bata maghfuran lah, walala umesamehewa madhambi yako. Subhanallah, yani wewe wajiendea mbio tumbo lako, lakini Mungu kuandikia thawabu. Na hii yote yatakana Muislamu awe na mizani. Mtu aweza kuona pengine mimi, yani mtu aweza kuona mimi mambo ya kheri ni ili nipande daraja kwa Mungu ni kwa kufanya ibada za swala na Qur'an na nini. Hajui kama yeye akishughulika na faradhi peke yake kwenye swala, kisha akiendelea kutafuta riziki ya halali kwa Mungu apendeza zaidi kuliko kukaa mchana mzima msikitini itikafu kisha wasubiri kuomba. Alikuja sahaba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasalamu alayhi, akamwambia, ya Rasulullah, a'tini min malillah, nipatie na mimi katika mali ya Mungu. Mtume akimwangalia ni kijana barobaro, ajiweza, aweza kujituma. Mtume akamwambia, nenda kalete shoka, nenda kalete shoka. Akienda kijana akaja, shoka huwa kuna ile mkono kushikia na kuna kile chuma chenyewe ambacho cha kupigia, kipini. Yule sahaba akija akaja na kile kipini, hana ule mkono wa kushikia. Mtume akamtafutia mkono akampatia, yani amefanya bidii yule, amekuja na mkono angalau ameput some effort. Mtume akampatia akamwambia, sitaki kukuona siku tatu, naenda shambani ukakate kuni. Akija baada ya siku tatu amekuja na kuni nyingi. Akawa yeye hasa ametoka katika hali ya kuomba, amekuwa ashafundishwa kazi. Na hii ndio takana sisi katika vijana wetu katika jamii. Usilaumu laumu laumu, wewe create opportunities, na kijana apawe chance ajitume, ndio tutatoka katika hali ya njaa hii na hali ya uwizi na ujambazi na kuoneana. Mtume alikuwa ni solution maker. Alikuwa akiona problem katika jamii akitafuta solutions. Alikuja mwingine akamwomba Mtume, Mtume akampatia kibuzi, akamwambia nenda kaniuzie hicho kibuzi. Akienda sokoni, huyo mjanja zaidi, ana akili zaidi, akamwambia sokoni pale, man yashtari minni shata rasulillah, nani atanunua kwangu kibuzi cha Mtume? Yani kibuzi kawaida bei yake iko inajulikana, yeye akanasibisha kibuzi cha Mtume sallallahu rabbi wasalamu alayhi. Bila shaka itakuwa value made in wapi? Mimi kwambia hii simu made in mahali fulani, hizi zaharibika haraka haraka. Kama made in mahali fulani utasema hii quality. Na mara nyingine hata si quality, lakini imetumiwa na mtu fulani wampenda. Inaweza kuwa simu kebe, lakini imetumiwa na mtu mashuhuri ulimwenguni. Utaitaka hata kama ishaharibika ili uwe nao kama memory. Kwa hivyo walipokwenda sokoni wakasema man yashtari minni shata rasulillah, lakini kwa dinar mbili ama dirham mbili, badala ya kuwa yauzwa kwa shilingi wakati ule ikauzwa kwa shilingi mbili, ikanunuliwa haraka haraka, sababu kila mmoja ataka baraka ya Mtume, ataka kitu kilipita kwa mikono ya Mtume. Akawa mjanja, akawa na skills za marketing. Hiyo ni marketing. Leo watu wakwambia marketing, hizo elimu zote zilikuwa kuanzia wakati wa Mtume. Hawa wamekuja wamepewa majina ya kisasa na ikafanywa ni course, ni college yasomewa, lakini ziko kuanzia wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi. Huyu kijana akatumia marketing, akasema man yashtari minni shata rasulillah, akapata dinar mbili. Akarudi kwa Mtume akampatia dinar moja yako hii, akamwambia Mtume nimeuza kwa dinar. Mtume akamwambia ya hii moja ni yako, moja ni yangu. Akamwombea dua, akawabarikiwa, akafungukiwa katika biashara. Kwa hivyo Mtume ilikuwa kazi yake si kuangalia watu waswali wafunge. Mtume ilikuwa akiangalia jamii yake iko vipi pia. Ya mambo ya kusikitisha leo, kwa wewe ni kiongozi wa dini hujui what is going on around you. Baadhi ya mashekhe wa mashekhe zetu walikuwa Jeddah, Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Saqaf alikuwa akijua mpaka siku gani katika mall kuna ofa, akiambia watu haya kuna ofa nendeni. Kwa sababu lazima wewe ili watu wakuhisi you among them, you belong to them, lazima wewe uishi what they experience katika maisha yao. Huwezi kuishi katika network ambayo ni nje ya network yao, uzungumze mambo ambayo kwamba watu hawakuelewi. Kwa hivyo kwa jumla ni kuwa sura hii, Sura Quraish, Mola ametaja biashara ndani yake, ametaja safari za biashara. Kwa hivyo ukimwona mtu ashughulika na safari za biashara, ashughulika na dunia, usimhesabu kuwa huyu ametoka ameacha dini kando.
Ile yeye kutafuta biashara, kutafuta riziki ya halali, yuko katika sulbuddin, ndani ya dini pia. Almuhimu haja yale ibada yake, swala za faradhi, saumu za faradhi, hajazipuuza, hajaziacha, basi ile kutafuta riziki yake halali yuko katika kutafuta halali. Na tumeeleza kwa Mtume alipofika Madina, baada ya msikiti amejenga soko. Lakini leo sisi yani tumewachwa ni Waislamu, lakini wanaotaka maadui zetu wataka tuwe na Waislamu picha tu, yani twaswali msikiti wenu, si mwaswali, mwafunga, mwaenda hija, yani Islamu ibaki shakli peke yake. Lakini ile jauhar ya Uislamu, malengo ya Uislamu, kwa Uislamu ni solution ya economy, Uislamu ni solution ya siasa, Uislamu ni solution ya uongozi, Uislamu ni solution ya kila shida. Yani kwamba Uislamu hakuna Uislamu katika Uislamu, yani mathalan unaambiwa siasa ni najasa, siasa ni game chafu. Wewe hata kwenye siasa lazima utukane. Si lazima. Wewe Mtume alikuwa ni mwanasiasa, Saidna Umar kwa mwanasiasa, na wote walikuwa ni wakweli, hawasemi urongo, hawadanganyi watu. Kwa hivyo kuwa ile mindset ya kuwa ukiingia katika siasa lazima uibe, la. Kina Saidna Umar alikuwa hawali katika zile, kina Saidna Abubakar, yani ile Baitul Mal walikuwa wakiogopa kula katika pesa zile za Baitul Mal. Wao wakijiweka katika hali duni, mavazi yao na pesa ziko katika akaunti za Baitul Mal. Lakini leo mtu akishafunguliwa mlango wa siasa ambaye hii mali yetu hii. Kwa hivyo ala kulli hal ni kuwa dini yetu ni dini kamil shamil, imekusanya kila aspect of life, imezungumzia. Tusifanye dini ikaja msikitini peke yake. Maana kaza kuona mtu mashallah khams salawat, yuwaswali, yuwafunga, lakini katika biashara na udanganyifu, katika biashara dhulumu watu, pengine ni mpangaji wa nyumba achelewesha kodi ya watu bila udhuru wote, aona ile si yani, akifanya ile aona si madhambi, ama ni yeye ndio mwenye nyumba atesa watu, yani yote yale akiyafanya aona si madhambi, aona ni mambo ya kidunia kawaida. Yeye akiacha swala tu ndo dhambi, ama akiacha kufunga tu ndo dhambi. Kwa hivyo kote kule katika maisha yako ya dunia yote kuna thawabu na kuna iqabu, kuna amri na kuna nahi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tutoke katika sura Quraish, kwa kuwa Uislamu wetu ni dini shamil kamil. Tukifanya biashara tutafute riziki za halali, tujue tu katika kutafuta dini, tu katika kufanya ibada, vile inavyoandikiwa yule yuwaswali sunna, na wewe waandikiwa thawabu za kufanya kazi. Ukienda kazini asubuhi waandikiwa thawabu umeenda kazini. Na utaona Mtume pia katika hizi kazi Mtume ametufundisha perfection. Mtume asema katika hadithi, inna Allaha yuhibbu idha amila al-abdu amalan an yutqinahu, aifanye kazi kwa perfection. Kazi umeambiwa saa 2, kabla saa 2 ushafika. Umepewa kazi ujenge mathalan bloki 100, ujenge bloki 100 kwa simiti, uchanganye vizuri, yani ufanye kazi kwa perfection. Ndio Mungu anavyopenda. Mungu apenda ihsan katika kila kitu na apenda itqan katika kila kitu. Itqan yani ufanye kitu kama ni chako, ufanye kwa uzuri. Lakini leo patia mtu kazi mpaka umsimamie mbele yako, na si Uislamu. Uislamu wewe ujue mimi nimepewa kazi ni amana. Leo utaona wanaokwenda kufanya kazi, pengine mtu atakwambia afadhali nimwandike asio kwa Muislamu, mpaka kufika lugha mtu kuzungumza afadhali asio kwa Muislamu haibi, Muislamu atakuibia. Yani imekuwa ule Uislamu umekuwa sifa ya wizi. Yani yote ni kwa tumevuliwa ile ruhul Islam, tumebaki tumeachwa Uislamu shakli jumba peke yake. Ile maana ya Uislamu yote tumevuliwa. Na sivyo kwamba Mtume dini aliyotuletea Mtume si hiyo. Mtume alituletea dini kamil shamil, tujitume, tufanye riziki, tafute riziki, tuswali na huko tafuta riziki. Hii ni fadhila ya Mungu na hii ni fadhila ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sura ya leo Suratul Fil. Na Suratul Fil ni sura, jina lake ni sura ya ndovu, lakini si kuogopesha kwa sura kubwa, maana kama Suratul Baqara juzu 2.5 takriban. Kwa hivyo Suratul Fil itakuwa kubwa zaidi. Wale mmoja mwanzo wa kusilimu kwenda msikitini, mama anasoma Baqara siku ya kwanza, akaambiwa basi kesho Suratul Fil kesho. Akasema ikiwa leo Baqara ni hivi, hiyo fil mimi siji. Yaani usiogopeshe kwa Suratul Fil ukaona yani kwa ni ndovu ni mkubwa wa ng'ombe, sasa itakuwa Suratul Fil itakuwa ni Suratul Fil ni aya 5 peke yake. Aya 5 peke yake. Na ni sura fupi lakini iliyobeba mafunzo mingi. Mola Subhanahu wa Ta'ala amefungua sura kama hii ambayo imeteremka Makka. Kisa chake maarufu kwa jumla, kisa chake ni kulikuwa mfalme Ambapo kwamba kitawala Habasha, Ethiopia, Najashi. Wakati wa Mtume kulikuwa na Najashi, lakini huyu ni babu yake. Hata yule aliyepambana na Mtume wa sahaba alipokwenda Ethiopia wakapata kina Sayyid Jafar, babu yake yule sasa Najashi. Maana Najashi ni title, kama vile Firauni. Firauni si jina la mtu, Firauni ni title ya kila anayetawala Masri akiitwa Firauni, na kila anayetawala Habasha akiitwa An-Najashi. Kwa hivyo akija mwingine pia ni Najashi, lakini Najashi fulani, kama sema khalifa fulani, khalifa fulani hivi. Kwa hivyo alikuwa Najashi wakati ule alikuwa ana amiri wake, prince wake ambaye akitawala Yemen, akiitwa Abraha. Abraha alipokwenda Yemen akapata watu Waarabu wanaitukuza sana Al-Kaaba. Wanaitukuza sana Al-Kaaba. Waarabu walioko Yemen wote kila mwaka, ilikuwa kabla Uislamu, lakini Kaaba ilikuwa ina sharafu yake kwa sababu ndo awal bait ambapo kwamba imejengwa na Mungu katika ardhi, ni bait ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Kaaba ndo nyumba ya kwanza kujengwa. Bibakkata mubaraka, anasemaje ile aya kwa bibakkata mubarakan, yani nyumba ya kwanza ambayo kwamba imejengwa katika ardhi ni nyumba iliyoko Makka, Al-Kaaba. Nyumba kama hii Abraha ikamkera, kwa nini mimi natawala watu hapa, kwa nini waende mpaka kule? Mimi nitajenga kanisa hapa ambalo badala ya watu kwenda kule waje hapa kutufu hii kanisa yangu. Akampelekea habari king wake, akafurahi, akajenga kanisa. Mmoja katika Waarabu walioko pale katika kizazi cha Mtume, yani babu katika yani family kwa Mtume Kinana, katika familia ya Malik bin Kinana, aliposikia habari hizo akaenda usiku, akafanya haja kubwa pale, akachukua kile haja akakipaka kwenye kile kanisa, yani kama kudharau. Abraha alipouliza nani, akaambiwa ni mtu kutoka Makka alifanya haya. Kwa hasira ndo akaunda jeshi, akaagizia tena ndovu kutoka Habasha watoke waje kama support, waende kuvamia Al-Kaaba. Huyu mtu wenu amfanya hivi kama ku revenge, kuenda kuibomoa watu waitukuze kanisa lake. Na mpaka leo ukienda Yemen, Sanaa, kuna mahali paitwa Babul Yaman. Alhamdulillah nimefika. Utaiona ile kanisa mpaka leo nimekuwa mahali pa kutupa taka, watu wakojoa, watupa taka mpaka leo. Mwaka 1400 na lakini mpaka leo mwaka 1400, maana 42 ni baada hijra. Mtume ongeza miaka 53. 1442 plus 53 years, 1495 years almost, yani miaka 1500 kupungua miaka 5 tangu kanisa lile lijengwe. Lakini mpaka leo liko pale, Mungu ameliweka kama vile wale nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Firaun amewekwa na ile nyumba iko mpaka leo. Ukienda pale utazingatia alilotaka kufanya. Hii ndio iwe Kaaba leo, watu wakojoa hapa, watupataka hapa ndani ya maana Sanaa ni mji mkubwa hasa, lakini zamani ilikuwa Sanaa ndio kama old town hapa. Kulikuwa na mahali kwa sababu Yaman, yani ndio ile fence iliyokuwa ndogo ile iliyokuwa kabla mji kupanuka. Ukiingia hapa ndani utaona kanisa lile, watu wafanya haja zao, wakojoa, wamekuwa mahali pa kutupa taka na wandazimu kukaa, mambo hapa hapana sharafu yote. Na Al-Kaaba mpaka leo yatukuzwa, mpaka leo yazidi kutukuzwa, kwa sababu kila kitu alichokitukuza Mungu ndo chatukuzika. Na alichokiangusha Mungu hataka nani kukiinua. Mfalme wa duniani hawezi kuinua kitu Mungu amekiangusha, kwa sababu Najashi wakati ule ama Abraha alikuwa na nguvu, lakini hakuweza kuinua kitu ambacho Mungu hakutaka kiinuke, na hakuweza kuangusha kitu ambacho kwamba Mungu hakutaka kianguke. Walillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal mulk. Mungu mwenyewe ndo humpa anayetaka na humkataza anayetaka, humuinua anayemtaka na humshukisha anayemtaka. Kwa hivyo Abraha akatoka kwa kurevenge na jeshi lake. Alipofika, safari ni ndefu, alikutana na watu tofauti. Kuna wengine katika Waarabu walijaribu kutoka kupigana naye wakashindwa, anakumzuia mpaka akapita Taif. Alipofika mahali baina Taif na Makka, ndovu akawataki tena kwenda. Manake ndovu, kulikuwa na ndovu moja mkubwa, kwa katika riwaya zilizokuja jina lake aitwa Mahmud. Huyu ndo alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Manake ndovu si mmoja, lakini fil jamaa yake ni afyal ama fial, lakini haikuja bi ashabil fial, imekuja ashabil fil moja, kwa sababu huyu ndo alikuwa main, alikuongoza lile jeshi, ndovu moja mkubwa. Kisha kulikuwa na wengine 12, na riwaya nyingine walikuwa 40, riwaya nyingine walikuwa mpaka 60, lakini riwaya ilikuwa nguvu zaidi ni walikuwa ndovu 12 kando na ule kiongozi. Kwa hivyo jumla ndovu 13. Wakienda wakifika walipokoma hapo baina Taif na Makka, ndovu akakataa kusonga mbele.
Ndovu kila amekaa chini, kawa yapigwa kichwa, apigwa kila mahali, atiwa vyuma, yani ile akitolewa kile chuma kimuumiza apate kuinuka, ndovu hainuki kutembea kuelekea Maka. Akigeuzwa kurejea Yaman, yuko tayari, mbio tena. Kupelekwa mashariki mbio, magharibi mbio, lakini kupelekwa upande wa Al-Kaaba amekataa kata kata. Ndio ujue kila hapa ulimwenguni kote utendaji wote watendeka na kutaka Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa khalaqakum wama ta'malun. Hakuna kitu kitafanyika isipokuwa Mungu hataki. Kila namna wamefanya kumsongeza ndovu, ndovu amekataa kusongea. Ndio ujue viumbe vote viko chini ya kahari ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe unapomwogopa kiumbe chochote, ujue huyo hatakudhuru isipokuwa uwezo wa Mungu. Kwa hivyo usibabaishwe ikiwa ndovu na ukubwa wake, ndovu kama yule tena alikuwa akisifika uzito wake, ukubwa wake alikuwa hana mfano. Ndovu yule kiongozi alikuwa hana mfano wake. Ndio maana mpaka akaletwa kutoka Habasha, alikuwa hana mfano wake, lakini kwa nguvu zake zote na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia, amechagua katika wanyama yule mnyama mkubwa ambaye kwamba sisi wanadamu ukimwona ndio utatishika naye. Hakuchaguliwa chui, pengine wanawake watatafuta ujanja, lakini ndovu, yani kuwa wewe ndo aksa, yani silaha kubwa wakati ule ilikuwa ni ndovu. Kwa lugha ya leo ni kama ukiambiwa amekuja na manuclear bomb na manini na manini, usibabaike. Yule alomzuia ndovu wa Taira na Babil, na aweza kumzuia mwenye nuclear yake, mwenye yoyote silaha yoyote atakaoleta kwa wakati huu, kwa sababu ile ilikuwa silaha latest wakati ule, wakati kutumia, na silaha itakayokuja wakati huu yule yule Mungu ataizuia. Kwa hivyo usibabaishwe na yoyote mwenye dhulma, madamu wewe una imani na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na yaqini kuwa alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, na huyo atakipata kichapo ni kile kile. Wewe kuwa na yaqini na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndovu akakataa kusonga, ikabidi aweke kambi pale Abraha, akatuma watu sasa, maana ndovu jeshi limekataa kusonga ndovu, akatuma watu wakaenda wakateka nyara mali ya Makureishi waliokuwa pale, miongoni mwao ni Abdul Muttalib babu yake Mtume, akapokonywa ngamia 200. Kisha Abdul Muttalib akatafuta namna kumfikia Abraha kumwambia aombe ngamia wake. Akifika kwa Abraha, akiingia, Abdul Muttalib alikuwa ana heiba, ana uzuri, ana utisho. Akiingia Abraha amekaa kwenye kitanda chake cha ufalme. Abraha akaona haya kwa sababu amemtukuza, lakini akaona haya kumwambia njoo kae na mimi, sijakaonekana Abraha amemtukuza. Na wengine unaoleta tajiri ama yani mfalme amekupa heshima, lakini aogopa kukutukuza ili wafuasi huyu, na akawa hawezi kumwambia akae chini, yeye amekaa juu. Ikabidi Abraha ashuke chini, akae na Abdul Muttalib chini. Katika mazungumzo akamwambia, zungumza ulicho nacho, sema unachokitaka. Abdul Muttalib akamwambia, wewe umekuja na lako, mimi Al-Kaaba si langu, mimi wangu ni wale ngamia 200, mimi nataka ngamia zangu 200. Abraha akamwambia, mimi nimekuona mtu na heshima zako na sharafu yako, nimekutukuza nikajua wewe hutoi hata Al-Kaaba, lakini umeniangusha, sivyo nilivyokutarajia. Akamwambia, la, mimi zangu ni ngamia. Alikuwa ana yaqini Abdul Muttalib ana yaqini kuwa ile utendeka nyuma katika history, tarikhi, kuwa yoyote ambaye kwamba atacheza na Al-Kaaba atapata kichapo. Kwa hivyo alikuwa hana wasiwasi, mimi bora nipe ngamia zangu 200. Al-Kaaba ana rabbul ibil walilbaiti rabbuha, na nyumba ina mola wake, ina security yake, ina mlinzi wake, ina anaiangalia. Kwa hivyo hata sina wasiwasi, mimi nipe ngamia zangu. Akampa ngamia zake, enda zake. Abraha aliposisitiza kusongea, ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala sura hii sasa amwambia Mtume, ikaja kichapa utaeleza tena mbele, lakini sura yaanza alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam tara, Mtume alikuwa hayupo, inasemekana hii kisa ikitokea ndio mwaka Mtume aliozaliwa. Kwenye sira tukisoma mata ulida an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ulida fi amil fil, sio zamani ilikuwa hakuna mwaka, alikuwa watu kushika mwaka fulani ilikuwa, lakini ile kukumbuka rais ni kuweka incident fulani. Mfano wazee wetu nimezaliwa mwaka wa uhuru, sio yani sio uhuru yani president, uhuru yani Kenya kupata uhuru. Mimi nimezaliwa mwaka wa First World War, mimi nimezaliwa Second World War. Yani mtu hushika ile kalenda, kushika na ile munasaba jambo lililotokea wakati ule, ama mwaka wa njaa ama mwaka wa kadhaa, kila mmoja na namna yake kukumbuka. Sasa hivi generation zetu ndo mwenye kujua birthday yake na siku na saa na dakika na sekunde aliozaliwa, anayotagua picha, ile picha kwenye details itakuwa iko amezaliwa mpaka location.
Date, time, day, kila kitu mpaka location, umezaliwa hospitali gani, zote ziko. Lakini wazee wetu akumbuka mwaka, akiwa amefanya bidii atakumbuka mwaka. Na pia si rahisi kwa sababu wazee wetu walikuwa wakizaana, mtu ana watoto 10, 12. Sisi leo mtu watoto wawili watatu ni rahisi kushika ukiandika, lakini wale walikuwa watoto 10, 12 kuendelea, atashika huyu na pengine ashike na ndoto ndugu zake na wajukuu. Kwa hivyo akishika mwaka sema alhamdulillah. Utaona wengine wengi wazee kwenye passport utaona tarehe 1 Januari ndio birthday zao, yani kwa wamefanya hivyo. Ala kulli hal, ilikuwa miaka ikinasibishwa hivyo, Amul Fil ndio mwaka aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu rabbi wasalamu alayhi. Amul Fil, Mtume alikuwa hayuko, alizaliwa baada ya siku 50. Baada hii incident ya Abraha kuangushwa na kufanywa, yani kuregeshwa ndege hawa kumtweza na kumwangusha, baada ya siku 50 ndio Mtume alizaliwa sallallahu rabbi wasalamu alayhi. Kwa hivyo hii pia ilikuwa ni utangulizi wa miujiza ya Mtume. Kwa hivyo Mola amwambia Mtume alam tara, na Mtume alikuwa hayuko. Alam tara, tara maana yake nini? Kuona. Ilikuwa je, alam ta'lam maana yake utaambiwa na watu wako wewe umeishi Maka na utaambiwa, kwa hivyo hukujua. Kujua maana yake umeambiwa ukajua, lakini alam tara maana yake hukuona. Mtume alikuwa hayuko katika alam dhahir, yani katika ile dhahir. Sasa Mtume alikuwa hayuko, kwa nini aambiwa alam tara? Kwa sababu hii habari ilikuwa ni ya yaqini, haina shaka. Yani okay, ambapo kitu raa maana yake hakuna shaka tena. Alima amejua, labda alomwambia amekosea, lakini kwa sababu hii habari ilikuwa ni 100% ndio Mungu akatumia alam tara. Je, hukuona? Kwa maana hii ni habari ya yaqini, haina shaka kabisa. Alam tara, je hukuona? Kwa kuwa ni habari ya yaqini. Kaifa faala rabbuka. Tuache kaifa kwanza, tushike faala rabbuka. Faala rabbuka, hakusema faala Mukhtari wala faala fulani wala fulani. Faala yani fi'li ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo itoe kwenye mizani yako wewe. Fi'li ya Mungu subhanahu wa ta'ala usiweke katika mizani ya kupima nguvu zako wewe mwanadamu, kaangalia itawezekana vipi? Maanake ajua Mungu atasema arsala ilaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin. Ile incident wewe unavyoona ukiambiwa leo waliteremka ndege wakawa na vijiwe vitatu kila mmoja arusha kile kijiwe, kila kikimpiga mtu kwenye kichwa chatoka kwenye tupu yake ya nyuma, ikimaliza kimwangusha mtu akaona hii mleta horror movies nyinyi. Lakini kwa kuwa Mungu ajua wanadamu wataanza kupima kwa akili zao, Mungu asema fa'ala rabbuka, alofanya ni Mola wako, si wewe, si mimi, si fulani, alofanya ni Mungu. Na kitu kifanywa na Mungu toa kwenye mizani ya akili yako, kwa sababu Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba ulimwengu ameumba ulimwengu na nidhamu ya asbabia, yani kila kitu na sababu yake. Yani mimi mathalan, ama wanadamu hawawezi kupata mtoto mpaka kupatikana tendo la ndoa. Ndio nidhamu aliyoweka Mungu. Yani mama, mwanamke na mwanamume wafanye tendo la ndoa ndio mtoto azaliki. Huwezi kuona mtoto ametoka tu hivi. Ndio Mungu nidhamu aliyoweka ya sababu. Mimi mpaka nile ndio nisikie nimeshiba, mpaka nilale ndio nisikie nimepumzika. Lakini hizi ni sababu. Mungu asema waja'alna likulli shay'in sababa. Lakini Mungu aliomba sababu aweza kuziondoa sababu akajalia natija bila sababu. Tunaona mtu mara nyingine, na mara nyingine waweza kufanya sababu na usipate natija. Waweza ukafanya sababu na usipate. Kwa ngapi mtu amelala masaa masaa, akiamka bado asikia machovu. Iko. Ama mtu amelala masaa mawili tu akina akiamka. Kwa hivyo ile sababu si lazima kuwa wewe upate natija. Ama mtu mathalan ameoa, yuko katika ndoa miaka 10, ufanya shughuli kila siku kama 5 salawat, lakini mtoto hakuna. Iko ama hakuna? Yatokea. Kwa hivyo waweza kufanya sababu na natija isije. Waweza kula lakini ukawa ushibi. Umealikwa kwenye harusi sini ya kwanza, ya pili, ya tatu, piga. Ile sababu ya kushiba wewe pengine imepunguzwa kwangu mimi kila kitonge na mwingine tofautiana. Ala kulli hal, ulimwengu umeumbwa na nidhamu as-sababia, yani kila kitu kuna sababu, na hizi sababu Mungu ameziweka, aweza akitaka aweze mwenyewe kuziondoa anapotaka kuziondoa. Tukua tena mfano wa ndoa. Tumesema mtu aweza kuolewa ama akaoa miaka na miaka asipate mtoto, na Mola akamuumba Adam bila baba bila mama, hakuna tendo la ndoa, hakuna baba, hakuna mama.
Bila baba. Na Mola akamuumba Hawa mama yetu bila mama, baba. Kwa hivyo sura ni nne, kuna baba na mama ambao yetu kawaida. Kuna bila baba bila mama Nabii Adam, kuna bila mama Hawa, kuna bila baba Nabii Isa alayhi salam. Kwa hivyo usipime vitu na akili yako, sababu ile aliyofanya ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia chukua mfano mwingine. Sisi tunajua kwa mtu riziki ukionekana na pesa unzitoa wapi hizi pesa, sio? Maana yake unakwenda kufanya kazi ukapata pesa, utateremka kutoka mbinguni? Utaambiwa haiwezekani. Nabii Zakaria alikuwa yeye amsimamia Maryam alayhi salam, yani kwa yeye ndo caretaker wake, guardian wake. Akamwona siku ana riziki ambayo kwamba si yeye aliyompatia, sababu yeye Zakaria ndo akimpatia chakula. Akaja siku akamwona Maryam hana chakula anacho na si yeye aliyompatia. Akamuuliza, anna laki hadha, umekitoa wapi? Na hii ni funzo zuri. Mzazi kiona mtoto anakuja na simu hukumnunulia wewe, anna laka hadha, umeitoa wapi hii? Mtoto wa kike ankuletea vitu zawadi zawadi, anna laki hadha, umetoa wapi? Si upokee tu, mzazi waletewa kitu wapokea tu, wapokea tu, kisha kuja kaambiwa ana mimba, pokea pia mimba. Si wewe umeanza kupokea simu, wapokea bahasha, wapokea ration, wachukua tu, huulizi anna laki hadha. Lakini akija na mimba, anna laki hadha, anza kuuliza kuanzia mwanzo. Ankuja na nguo kumnunulia wewe, saa kumnunulia wewe, ana kazi maakul ama ana kazi mshahara wake hautoshi kununua simu hizo, na wewe huulizi kitu. Sio malezi ya sawa. Lazima umquestion mtoto kwa njia nzuri, umetoa wapi? Kwa sababu wenye kuwahada watoto nje ni wingi sana, hasa mtoto wa kike. Mtoto wa kike huhadaika kwa njia rahisi, pengine nyumbani hana attention, brother yake hamuulizi, baba yake pengine amekufa, ama babake pia naye hamuulizi. Akapata kijana nje akamwambia, bana, ukiwa na stress yoyote niambie mimi. Stress yoyote, kama ambaye ndo solution maker atampa, feel free talk to me, nifungukie mimi. Nyumbani hana mtu wa kumsikiza. Akawa azungumza na mtu, aanze kumpa vizawadi, akija nyumbani wewe huna question kumuuliza anna laki hadha. Kwa hivyo wazazi lazima to create methodology katika kulea watoto. Akija na kitu hukumnulia na wajua hawezi kukipata kwa pesa zake, muulize umekitoa wapi, mpaka kupeleke kwenye source. Yule aliyompatia, kwa nini umempatia? Kuna uhusiano gani baina wewe na mtoto wangu? Utafute problem katika mzizi wake, ukate ule mzizi. Lakini wewe unyamaze unyamaze, ikija balaa kisha ndio uanze kupiga kelele, la itakuwa too late. Kwa hivyo patiliza udongo ngali maji. Akija na kitu, kwa hivyo Sayyidina Zakaria ni mtume na huyu ni mja Mungu, lakini akaulizwa anna laki hadha. Kwa sababu pia Zakaria kuuliza kwa sababu ajua riziki yani si kawaida. Akamwambia qalat huwa min indillah. Alipoambia min indillah aka batala alajab. Idha urifa sabab batala alajab. Ukishajua sababu خلاص ile ajabu huondoka. Min indillah خلاص, sina kuuliza min indillah vipi, imekuja vipi. Min indillah, Mungu yafalu ma yasha, kaifa yasha, mata yasha. Yafalu ma yasha, afanya litakalo. Kaifa yasha, anapolitaka yeye. Wa mata yasha, wakati anapotaka yeye. Waliman yasha, na kwa anayemtaka yeye. Haulizwi Mungu subhanahu wa ta'ala. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Na mara nyingine wewe mtu aweza ukaambia bana, yani kwa sababu umezoea mtu mwenye kuzaa mathalan kupata mtoto ni mtu akiwa barobaro bado, msichana akiwa bado ni angali miaka maalum, ajulikana mwanamke aweza kushika mimba akazaa, mwanamume pia katika umri maalum. Lakini ufika mtu mwisho mpaka akata tamaa kwa mimi siwezi tena kupata mtoto. Huyu Sayyidina Zakaria aliumba Mungu, aliambiwa na Mungu, inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Mungu alimpa bishara, nitakupa mtoto ambaye kwamba aitwa Yahya. Zakaria akashangaa akasema, qala rabbi anna yakunu li ghulam wa kanat imraati aqiran wa qad balaghtu min al-kibari itiya. Yani zile sababu za kibinadamu, mke wangu ni mkubwa na hazai na mimi nishakuwa mtu mzima, yani mtoto atakuja vipi vipi, yani kivipi? Lakini Mola akamwambia qala kadhalika qala rabbuk. Mola akasema utapata utapata. Huwa alayya hayyin, kwa Mungu lepesi, wewe kwako aliona zito. Wewe na Mungu kuleta njio ndege na vijiwe kuona ni kubwa sana. Huwa alayya hayyinun, jambo lepesi sana kwangu mimi. Yani lisikushtue kwa wanadamu wenzako ndio ushtuke, lakini kwa Mungu hakuna ajabu, hakuna la ajabu. Mungu Subhanahu wa Ta'ala utawala wake na nguvu zake hazina vipimo, ni unlimited. Kwa hivyo Mungu anambia huwa alayya hayyinun, na ajabu, waqad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'an, na nimekuumba wewe Zakaria na ulikuwa wewe ni nothing, ulikuwa hauko, exist, na nikakuumba.
Kwa hivyo isikushangaze mimi kukupa wewe mtoto katika utu uzima na mke wako yuko hali kama hiyo. Kwa hivyo haya yote ni mafunzo ambayo kwamba tunafaa kujifunza. Unapoona jambo katika ulimwengu limetokea la kiajabu ajabu, useme haliwezekani, kwa sababu ndio Mungu ameweka kila kitu na sababu, lakini Mungu aliweka sababu huweza kuondoa zile sababu, akaleta ushindi bila sababu, akaleta natija, results zikaja bila sababu. Na Mungu aweza kukufanya ufanye sababu kila siku na result isipatikane, lakini sunna yake Mungu katika ulimwengu, yani ada yake. Kusema sunna si ile sunna hadithi, na sunna maana yake Kiarabu ada pia iko. Ada ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu ni man jadda wajada, fanya utakupa, tembea utapata riziki. Ndio utaona pia huyu Sayyidatina Maryam alipokuja kushika mimba baadaye, aliposhika mimba akawa Mola asema fa ajaaha al-makhadhu ila jid'i an-nakhlati qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Akawa asikia njaa, fanadaha min tahtiha la tahzani qad jaa rabbuki tahtaki sariya. Mola akamwambia wahuzzi ilayki bijid'i an-nakhlati, tingisha mti wa tende wewe mwanamke kwenye mimba, ana utungu wa kuzaa, ajaaha al-makhadhu, ile kuzaa kumekuja wakati wake. Utungu kama ule mwanamke hata kushika mti kutingisha kuangusha tende, simu kushika kushika hawezi kwa leo. Yani ni hali ngumu sana. Mungu alikuwa aweza kuteremsha tende tu zikateremka zenyewe, ikiwa ameteremka njiwa ndege wakateremsha vijiwe. Ikiwa Maryam wakati mzima amepelekewa riziki kwenye sehemu yake ya ibada, akasema qalat huwa min indillah, hakuambiwa toka, ikiwa yuko mzima na afya yake apelekewa riziki katika sehemu yake ya ibada. Wakati ana haja, mgonjwa, yani ana utungu wa kuzaa, ameambiwa huzzi ilayki bijid'in nakhlati. Maana do something, hata kama as much as little, wewe do something ndio utapata, Mungu naye atakupa. Lakini usilale nyumbani ukasema Mungu atanipa. Hali ngumu, lakini akaambiwa tingisha mti. Bila shaka yeye mti hawezi kutingisha, na wala akiweza kutingisha hawezi kuangusha tende kwa kutingisha. Ikiwa wewe mzima mwanamume leo una nguvu zako, utapata tabu kutingisha mtende uangushe, yani uangushe zile tende. Huyu mwanamke ni dhaifu tayari, alafu ana mimba, na mimba yenyewe ni wakati wa kuzaa na utungu, kisha ambiwa tingisha, huzi ilayki bijid'i nakhlati tusaqitu alayki rutaban janiya. Kwa hivyo hapa tutapata funzo kuwa mwanadamu lazima utembee, lazima ufanye, do something na Mungu atakufanyia. Lakini usilale sema Allah Karim, Mungu atanipa. Allah Karim, na Allah amekwambia waja'alna likulli shay'in sababa man jadda wajada walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Tembea, mimi nitakupa. Wa an laysa lilinsani illa ma sa'a, tembea. Fas'au ila dhikrillah, nama ile fa idha qudat salat fantashiru fil ardi, tembeeni tafuteni riziki, wabtaghu min fadlillah, tafuteni riziki ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Yote haya ni mafunzo kuwa ikiwa Maryam ni mgonjwa ameambiwa fanya kitu, mimi na wewe wazima huna ugonjwa wote. Na leo waweza kuona kuna wengine walemavu lakini wafanya kazi, na kuna wengine wazima lakini waomba. Kwa hivyo haya yote ni katika alam tara kaifa faala rabbuka. Fi'li ikiwa toka kwa Mungu usipime kwa mizani ya akili yako. Na utaona hata katika Isra na Mi'raj Mungu aliposema subhanalladhi asra, yani yeye Mungu ndo alompeleka, si mtume alijipeleka. Asra manake kuna mtu alimpeleka mtume na ambaye ni Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa lugha ya leo sisi wanadamu pia tuko tofauti. Mimi nikikwambia sasa hivi wakati wa msimu huu wa corona hakuruhusiwi umra, uambiwe Mukhtar kwenda umra, sema kaifa, vipi atakwenda umra na hali ni hii? Lakini fulani kwenda umra, utajua kulingana na cheo chake na uwezo wake na wasusa wake ataweza kwenda. Kwa hivyo utoshangaa kwake, utoshangaa, lakini kwangu mimi itakuwa la kushangaza. Na vile vile ikiwa wewe umeambiwa wale ndege waliteremshwa na Abdul Muttalib, vipi Abdul Muttalib atateremsha ndege njiwa ama nani wa? Lakini faala rabbuka, Mungu mwenyewe hakuwata faala, amesema akaongeza rabbuka kwa sababu usishangae tena. Leo ambiwe nchi fulani dhaifu imempiga nchi fulani, haiwezi. Lakini kuna nchi yenye silaha zake imempiga nchi fulani, utasema yawezekana, kuna uwezekano, utaamini. Kwa hivyo ile habari kusadikisha na kukadhibisha yategemea na ule nguvu za yule anayefanya kile kitu. Kwa hivyo Mungu uwezo wake ni wa juu. Aliposema alam tara kaifa faala rabbuka, alofanya ni Mungu.
Kisha Mungu hakuacha alam tara ma fa'ala rabbuka, akaongeza kaifa. Kaifa manake kwa sampuli, kwa shakli ambayo kwamba wewe huwezi kuifikiria. Yani alam tara kaifa fa'ala, kusema alam tara ma fa'ala rabbuka, yani ili ujue kwa sampuli na kwa shakli ambayo wewe kwako wewe si ya kawaida. Na pia mara kwa mara tutoa mfano, ukiamba mtoto mchanga ametembea mwenyewe, mathalan mtoto mchanga ametoka hapa amfika Fort Jesus kwa dakika 5, kwa dakika 10, huwezi kuamini mtoto mchanga mwenye kutambaa, lakini babake amembeba akampeleka, utaamini kweli kweli babake mbeba aweza kutembea haraka. Na kiwa kitu kimefanywa na Mungu, bila shaka uwezo wake huwa ni zaidi. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Bi ashabil fil ndo hawa Abraha na jeshi lake, ashabul fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba je, Mungu hakufanya, Mungu amwambia Mtume, je, hukuona habari kama hii ambapo Mungu aliwafanya kaidi yao na mipango yao na njama zao akazifanya katika kwenda kupotea katika hasara na hazikufaulu. Zile njama alopanga kubomoa al-Kaaba, kuivunja nyumba ya Mungu, zimekwenda katika dalal na katika hasara. Nguvu zake, jeshi lake zote limehasarika, effort zake zote alobeba, jeshi, wanajeshi na ndovu wote alobeba, wote walikwenda hasara. Lam yaj'al kaidahum fi tadlil. Na wewe atakayekupangia njama yoyote, Allahumma ij'al kaidahum fi nuhurihim, kaidi yake Mungu atamtosha nao mwenyewe, kama vile Abraha kaidi yake ilimtosha mwenyewe. Na usibabaishi na mwenye kukutisha na njama yote. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Wewe anayekuja kufanya njama haji na ndovu kama hao Abraha, wala haji na jeshi kama la Abraha, ni mtu kawaida tu, usiogope, usibabaike. Ikiwa Mungu aliangusha ndovu, Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kumwangusha huyo ambaye kwamba akubabaisha wewe. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Mola katika kaifia, hasa ile kaifia, alam tara kaifa, ile kaifa Mungu hampatii mtume tu habari kulifanyika kitu, amletea movie nzima ilifanyika vipi. Hampi tu Mola aliwaangamiza ashabul fil, lakini ampatia kaifia, maana ampa ile in details imfanyika vipi ile story. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil, aliwateremshia ndege kama hawa ababil, yani wakija in groups, wa group ya kwanza waja na vijiwe vao, group ya pili, yani wakitoka hawa waingia wengine, wakitoka ababil manake jamaa baada ya jamaa, yani group baada ya group, mambo kwamba kwa mtisho. Unajua jeshi ikiwa ni kubwa likija kwa mara moja na likija kwa groups, linakuja kwa groups la utisho zaidi. Wamekuja mara moja خلاص tushajua washakwisha, hakuna wengine, ni hawa ni mawamalize. Lakini ikiwa kitu haja, wakitoka waja wengine, wakitoka waja wengine, sema hawa hawana mwisho hao, utakuwa utababaika zaidi. Kwa hivyo Mungu kuwatisha wale Abraha, akawaleta wale ndege kwa group group, ababil, group ya kwanza, group ya pili, group ya tatu, na kila njiwa ama ndege ambeba vijiwe vitatu, kijiwe kimoja kwenye mdomo, vijiwe viwili katika miguu yao miwili, na kila kijiwe, kila kitupa chalenga katika moja katika wale jeshi la Abraha, mpige kwenye kichwa. Katika riwaya imekuja kutoka katika tupu yake ya nyuma, na akitoka ndo ameanguka flat. Vipi kijiwe kidogo kimwangushe mtu? Vipi kijiwe kipite hapa? Fa'ala rabbuka. Mbona mimi kipiga jiwe kipiti? Hii ni wewe umpiga, hii ni fa'ala rabbuka. Usifananishe fi'li yako na fi'li ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na zote ni za Mungu. Unajua sasa sema kuna fi'li yangu na fi'li ya Mungu, fi'li zote ni za Mungu, lakini huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin. Katika af'al zake kuna af'al Mungu amejidhihirisha, hizi nimefanya mwenyewe wazi wazi, na kuna af'al za batin, mimi ni kila aloniwezesha kula ni Mungu fi hakika, lakini ile fi'li ya Mungu hapa imesitika, haionekani. Lakini ndege kuteremshwa kupiga, hii ni fi'l dhahiri, Mungu ameionyesha wazi wazi para wanja. Lakini kuna fi'li zote ni za Mungu. Mungu huwa khalaqakum wa ma ta'malun wa ma taf'alun, zote ni za Mungu. Lakini af'al pia kuna af'al dhahir zaonekana wazi, mvua ikiteremka ni Mungu ameteremsha, haina haja mimi nikikupa dawa kuduka sindano ukapona, kwa dhahiri utaona mimi ndio nimekuponesha, lakini kihakika batin ni Mungu aliyokuponesha. Kwa hivyo fi'li zote ni za Mungu, huwa dhahir wal batin. Lakini hawa tunafa'ala rabbuka, maana yake kwa dhahiri peke yake. Kwa hivyo arsala alaihim tayran ababil, Mola akawateremshia njiwa kama hawa, ambao kwamba ababil kwa maana hiyo tulieleza, njiwa kama hawa, tarmihim bihijaratin min sijil, Wanarushwa na vijiwe kutokamana na sijil. Sijil ni vijiwe vidogo ambavyo kwamba vimetengenezwa na udongo uliokauka. Udongo uliokauka min sijil, udongo uliokuwa mkavu ukawa kama mawe, tin mutahajjir, umekuwa mawe ambao waumiza, ukawa wapigwa nao vijiwe kama hivi. Tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul, Mola akawajalia kama asf ni maganda ya mti, maganda ya baadhi ya nafaka yale, yani zile ukishavuna mavuno yako katika nafaka, kuna baadhi ya nafaka wa juu kuna kama kovu, ganda lile linalotoka na lile ganda, ama tuseme wale wengine wanasema ni majani, asf, majani ya mti. Tena si majani, hakufanya toka kama majani, majani yalioliwa na wanyama kisha akatolewa kama choo, yani wamefanywa end results. Maana kufanya kama majani, majani si end result, lakini majani yaliwa na mnyama, mnyama akatoa choo, kile choo ndo end result kwa wakati ule. Wakati huu choo si end result, choo chafanywa recycling, chafanywa vitu vingine, chafanywa vitu vingine. Lakini wakati wa ashabul fil ilikuwa choo hakuna story ya recycling, ndio ilikuwa end result ni katika choo ni mbolea. Kwa hivyo Mola akaleta mfano kama huo, faja'alahum ka'asfin ma'kul, akawajalia yani hamna chochote. Na vile vile katika vita vya Badri pia Mungu aliteremsha malaika akawasaidia maswahaba. Kwa hivyo usishangazwe ukiambiwa vitu Mungu amefanya ukaanza kupima namna gani namna gani. Na ukiwa wewe wafanya kitu wafanya kwa ajili ya Mungu, usibabaike, atakutisha kwa nguvu zake. Na hii sura hapa tuwaona walioangamizwa ni watu waliokuja kutaka kupiga Al-Kaaba. Kwa hivyo kuna munasaba baina sura hii na sura tuliyopita Quraish, kwa kuwa wale Makuraishi watu waliwaogopa kuwapa amani kwa sababu kilompata Abraha na wao kisiwapate. Wakawa Makureishi wampa wa amani, waheshimiwa kote wanapokwenda kwa sababu watoka jirani ya Al-Kaaba. Wakawa safari zao hazivamiwi, hawanyanyaswi yote kwa sababu hawa ni jirani ya Al-Kaaba. Ndio Mungu akawaambia, ikiwa nyinyi mmepata neema zote hizo kwa sababu ya Al-Kaaba, basi si muabudu, falyabudu rabb hadha al-bayt. Huyu Mungu ambaye kwamba ndio mwenye hii Al-Kaaba, mkapata heshima kwa sababu ya Al-Kaaba yake, si muabudu basi. Mungu huyu aliwaambia alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Kwa hivyo yani subhanallah, ikiwa ndovu ambazo kwamba hazina akili, hazina fahamu, yani hazina akili kama wanadamu. Ndovu ana akili kwa kiasi yake, wanyama wana akili kwa kiasi yao, akijua hapa kuna shimo atakwenda. Kwa hivyo anayo akili lakini kwa kiasi ya akili ya fahamu zake. Lakini mwanadamu amepawa akili zaidi. Laqad karramna bani adam, mwanadamu amepawa akili kuwa kujua hili ni zuri, hili ni baya, hii ni haki, hii ni batil. Mnyama hakupawa akili ya kujua haki na batil. Lakini ajabu, mnyama huyu ameweza kufahamu kuwa hii nyumba ni ya Mungu, akaheshimu, akakataa kusonga. Lakini mwanadamu kwa inadi yake akawa lazima ataka kuendelea. Yaani ilikuwa funzo tosha kwa Abraha kuona ndovu amekataa kuenda, alikuwa arudi zake. Lakini bado mwanadamu mkaidi, ataka lazima aende afanye cha kufanya. Ndio mwenye Burda al-Busiri katika hamzia yake asema, kam ra'ayna ma laysa yaqilu qad ulhima ma laysa yulhamu al-uqala'u. Tumewaona mangapi ambao kwamba wale wasiokuwa na akili Mungu huwatia fahamu wakafahamu, wenye akili wasifahamu kama hayo. Mangapi ambao kwamba waweza kuona mnyama akafahamu, wenye akili asifahamu. Idh aba alfilu ma ata sahib alfili wa lam yanfa alhija wadhakau, pindi ndovu alikataa kufanya kitu ambacho kwamba mwenye akili alikenda akakifanya na haikumfaa yeye akili yake na urefu wake. Yani Abraha kiongozi, amiri hawi la mtu mwenye akili, lakini hakuzingatia, hakufahamu. Lakini ndovu ambaye kwamba hana akili amezuilika, amekataa kufanya. Kwa hivyo, na haya yote ya kuonyesha kuwa hawa ndovu, wanyama wote wako katika chini ya amri ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu awa control, awafanya anachokifanya anapotaka yeye, anapotaka yeye. Tukuwa funzo, fil ni mnyama mkubwa katika Qur'ani umetajwa wanyama tofauti tofauti. Ametajwa fil, ametajwa bakara, ametajwa nyuki nahl, ametajwa tungu naml, ametajwa wanyama tofauti tofauti. Yani tena kuna sura kabisa, suratul fil, suratul baqara, suratul nahli, suratul namli. Kwa hivyo leo akija watu kwamba nataka haki za wanyama, wana haki zao, Qur'ani imewapa haki zao kabla nyinyi. Maana kuna watu huja wakaleta majina haki za wanawake, Haki za binadamu, haki za wanyama, haki za katika Qur'ani na dini yetu, kila kitu kimepawa haki yake. Hata wanyama, wanawake wamepewa Suratun Nisa. Umeona Suratul Rijal wewe? Hakuna Suratul Rijal, lakini Suratun Nisa. Tena Nisa kwa jumla. Kisha kuna Suratu Maryam, mwanamke mmoja peke yake na sura yake peke yake. Angalia mwanamke katika Uislamu na wanyama pia katika Uislamu, Suratul Baqara, Suratul Fil, Suratul Namli, Suratul Nahli. Na Mungu akatujalia tuwe ni wenye wanyama, tusiwaangalie tu kama ni wanyama, tuwasome. Nahli Mola akamsoma akamweleza kuwa namna gani asali inavyotoka. Leo wataalamu wa leo ndo wafika leo na natija kama hizo ambazo Mungu amezieleza katika science yake katika Qur'ani zamani sana. Tungu ambaye wewe ukimwona wana chochote sio lolote, na pengine wewe utamdharau, lakini Mungu akampa akili tungu. Alipoona jeshi la Suleiman laja, tungu akazungumza, qalat namlatun ya ayuha namlu udkhulu masakinakum la yahtamannakum Suleimanu wa junuduhu. Qalat namlatun. Leo kaambia mtu, tusoma mathalan katika kumsifu mtume, wanyama walitamka, kama mtu akamwambia vipi mnyama azungumze? Vipi mnyama atazungumza? Yeye apima kwa nguvu zake, hafikiri ni faala rabbuka. Na yeye ataka mnyama azungumze kwa lugha anayofahamu yeye. Ikiwa sisi wanadamu tutofautiana lugha, tutakuwa wanyama. Mimi na Mchina tufahamiane lugha, lugha yake mimi sielewi. Kwa hivyo akizungumza atakuwa hakuzungumza, madamu sikufahamu. Mchina akizungumza na mimi sikuelewa, itakuwa hajazungumza, hajui kuzungumza. Amezungumza kulingana na wanyama huzungumza kulingana na lugha zao, na mtume akiwafahamu wote, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Kwa hivyo Mola akasema qalat namlatun. Qalat, qala nini Kiarabu? Amesema. Kwa hivyo tungu amezungumza. Kwa hivyo ikiwa tungu mdogo kwa udogo wake amezungumza, washindo wakina ndovu na masimba na punda na ngamia na ng'ombe wote watazungumza. Kaif fa'ala rabbuka. Mimi usiniulize mimi kaif. Kaif, Mungu subhanahu wa ta'ala hufanya utendaji wake anapotaka yeye, anapotaka yeye, vile anapotaka yeye. Kwa hivyo tusome Qur'ani kwa kuzingatia, kwa kuangalia. Mola subhanahu wa ta'ala amemtaja fil. Huyu fil ana nini? Mola ametaja Makuraishi, Mola ametaja Namli, ametaja Nahli, ametaja Baqara. Yani aya za Mungu usisome ujue ambaye wewe. Na hii Suratul Fil ukisoma, usisome ukasema ah, ni story ya Abraha imeisha hivyo. Hili ni funzo mimi na wewe. Ukitaka kuvunda kitu cha Mungu subhanahu wa ta'ala, si lazima Al-Kaaba. Si lazima yule ametaka kuvunda Al-Kaaba ndio akapata kile. Hata mimi kivunda msikiti wa kawaida hauna neno. Unachokifanya, hii kisa kimeletwa ni funzo kwetu sisi. Ilikuwa ambiwa mtume, ambiwa alam tara, mtume ambiwa. Lakini tuambiwa sisi pia kuwa ikiwa wewe una azma kuvunda nyumba ya Mungu, msikiti wa Mungu, una azma kuvunda madrasa, una azma kuzuia adhana, yani zote ambazo kama ni vitu tangafu za Mungu, ambazo kwamba sha'air za Mungu, waman yu'azzim sha'air Allah fa annaha min taqwal qulub, tangafu za Mungu, vitu vyenye kumtangaza Mungu, misikiti, Al-Kaaba, misikiti yote mingine, madrasa ambazo kama zafundishwa dini, adhana, wewe una vita navyo, adhana izimwe, adhana ifanywe hivi, ujue basi wewe wapiga vita tangafu za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama wewe wamtukana mtume, wamkejeli mtume, wamchora mtume, ujue Abraha na ufalme wake na ndovu zake kilompata. Na wewe leo kama ni president, kama ni nani, ni king, ni nani, na jeshi lako utaletwa tairan ababil ama mfano wake. Kwa hivyo tukua funzo, uwe ni Muislamu uwe si Muislamu. Hii Suratul Fil si kwa ni story imetokea imekwisha. Wewe mwanadamu ni mwenye kuzingatia, na Mungu atuletea Qur'ani hii kama viswa linuthabbita bihi fuadak. Yote waambiwa fa'tabiru ya ulil albab, zingatieni enyi wenye akili wenye fahamu. Fa'tabiru ya ulil albab, afala tatafakkarun, hamufikiri Abraha kimempata nini? Leo wewe waja wataka kubomoa misikiti, wataka kufunga kadhaa misikiti, wataka kufunga misikiti, wataka kufanya bila sababu yoyote ya kisheria. Kwa hivyo hayo yote ujue ukifanya Mungu ndo ataku, yani sisi tutakwambia sisi ni maimamu, sisi ni wa maratibu, twaswali tutakwenda zetu, lakini misikiti ina Mungu wake. Misikiti ina Mungu wake. Kama vile Abdul Muttalib alisema ana rabbul ibli walilbaiti rabbuha, Na sisi tuna yetu, kila mmoja ana biashara yake, ana miswala yake, atakwenda nyumbani ataswali, lakini na misikiti na Mungu wake. Ukimpiga Mungu vita na ujue na vita vya Mungu huviwezi. Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuzingatia mazungumzo yake na maneno yake, atujalie kuwa ni wenye akili wa kufahamu, tusiwe kama wanyama wa kutushinda sisi. Manake wengine tumekuwa waovu zaidi ya wanyama. Mungu asema innahum kal an'ami bal hum adall, wao ni kama, bali wao ni waovu zaidi. Fadhali wanyama wazingatia wakataa kuenda kubomoa Al-Kaaba. Leo wewe mwanadamu una nguvu zako, jeshi lako atakwenda kubomoa Al-Kaaba. Na mara nyingine hutokea mtu akaja kufanya kitu msikiti ama Al-Kaaba akawezeshwa, lakini ikawa ni kwa sababu ya madhambi yetu Waislamu, kwa sababu ya mitihani yetu sisi wenyewe, na kwa sababu pengine Mungu ana hikma nyingine atakayotokea baada yake ambayo kwamba itakuwa ni hikma kwa wanadamu. Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana, ajalie wenye kufahamu maneno yake na kuzingatia na kufuata na kuyafanyia kazi, na wenye kuwa na adab na maneno yake. Mtu akiambiwa kitu Mungu amesema, awe na adab nacho, awe akubali kuwa ni Mungu, asipime kwa akili yake, asiangalie akili yakubali, akili haikubali. Akili yako imeumbwa na Mungu. Akili yako ambayo atakupima uwezo wa Mungu imeumbwa na Mungu. Vipi akili iliyoumbwa na Mungu ipime uwezo wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Haiwezi. Wewe leo kama mtoto aliyokuzaa wewe atakuzaa wewe? Hawezi kukuzaa. Kwa hivyo akili iliyotengenezwa na Mungu, iliyoumbwa na Mungu, itaweza vipi kumfahamu Mungu kwa ukamili ama kwa uwezo wake wote? Haiwezekani, hasha wakalla. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.